Tulimshauria kutokana na nini? Unaweza ukawa na mpenzi wako au mke wako ambaye yupo Marekani akawa na kuchiti kule, wewe ufahamu, na huku umeshapata chombo, mama la mama hadi binti wa watu wamejitoa kuwa na ile 100% kuokoka. Unaona, kisa upendo wako. Unaona, hicho kitu mimi moja nilijisikia vibaya. Kesho au kesho kutwa utasikia huyo mwanamke ameolewa. Unaona? Na moja kwa moja na wewe huku ulikuwa umeshampata mtu ambaye labda angeliziba ile pengo. Unaweza ukakaa na binti mahusiano, kuoana waga ni majaliwa.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Welcome Sadi TV Entertainment Reporter Blue Boy akishua, na kama unavyoona kuna zile harakati za kukuletea kilicho bora. Leo nimeona sio mbaya niweze kupiga story na my big brother, niweze kuongea naye machache mengi kuhusiana na kile ambacho mwanafamilia wetu natamani kukisikia kutoka kwake. Kwa mara ya kwanza anaonekana kwenye screen zetu za Sadi TV. Kwa hiyo tunataka kufahamu anaitwa nani, anajihusisha na kitu gani, lakini mada kubwa ambayo imenileta hapa leo, nimesikia kwamba Blaza hapa ni rafiki yake na Fiston Achumbo. Fiston Achumbo ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya gospel hapa nyumbani kwetu. Ukisikia top 5 ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa gospel hapa nyumbani kwetu, basi najua Fiston Achumbo huwezi ukamwacha. Lakini bane, Fiston Achumbo aliweza kupendwa na demu wake fulani. Baada ya kuweza kupendwa, Fiston Achumbo akasema kwamba hawezi kuwa naye kwa sababu ana mke wake na mke wake yuko USA. Sasa yeye kama rafiki mtu tunataka tupate machache mengi kutoka kwake. Je, issue kama ilivyomfikia kama rafiki mtu kwanza alichukuliaje? Hakikisha tuna subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Atuboy nite NT reporter Blue Boy akishua bin camera, niko na director Chucks, niachie muda wako tupige naye mastori. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje na familia?
Salama kabisa.
Ya, nakuona upo kazini kwako.
Nipo jobu.
Unapambana.
Napambana kabisa.
Tunatafuta riski.
Riski ya maisha.
Tukipata tunakula, tukikosa tunakaa.
Tunalala.
Okay, kwanza nikupe pongezi.
Asante.
Unapambana, tuseme kwa nafasi yako at least umejipata.
Kujipata inategemeana na nani? Na viwango vya kazi.
Okay. Lakini kazi unaona kama inaenda?
Kwa siku hizi kazi haiendi kabisa.
Yeah. Issue kubwa inakuwa ni wateja hawaji sana au kuna vitu vingine?
Wateja hawaji sana. Si unajua baada ya masikukuu wateja wengi huwaga Wanapotea moja kwa moja.
Wanapotea. Okay.
Yeah.
Yaani tuseme kwamba mwezi wa kwanza huwa unakuwa ni mwezi mbaya sana kwa vinyozi.
Yeah.
Poleni yenu sana.
Tumeshapo.
Kwa mara ya kwanza leo umeonekana kwenye screen zetu za Sadi TV. Watazamaji wetu watakuwa na haja ya kujua jina lako. Tuanzie hapa, jina lako nani blaza?
Mimi naitwa Majaliwa Mzaliwa, jina maarufu Maja. Najihusisha na kazi hizi zetu za urembo, kusuka wanawake.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema ni kinyozi.
Yeah.
Yeah.
Nimesema kwamba unajihusisha na kazi za kusuka wanawake, kinyozi. Yaani inaonekana wewe ni wa wanawake tu.
Yeah. Mimi ni msusi wa wanawake tu.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwa upande wa wanaume haugusi.
Upande wa wanaume nilifanya hiyo kazi kabla ya kuanza hii kazi. Na yani najua kwa sasa hivi naweza nikasema ni kama miaka 5 tokea niache hiyo kazi ya kushevu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tukipita mtaani kwako tukiulizia tu Maja tunakupata.
Moja kwa moja.
Yeah.
Moja kwa moja na popote pale inapojulikana.
Okay.
Yeah.
Ukiulizia tu Maja, lakini ukiulizia Majaliwa inakuwa ni ngumu sana.
Majaliwa ni ngumu.
Okay.
Katika baadhi ya wateja si waga wanafupisha jina.
Yeah.
Yeah.
Labda Maja ameoa ama?
Maja ameoa.
Okay.
Ndio.
Baba watoto wangapi?
Baba watoto watatu ndio waliopo ndani ya nyumba, wengine wanaishi ujombani. Yaani ni wengi tu kwa kifupi.
Sasa hivi Maja ana kama watoto wangapi tukihesabu kwa hesabu za haraka haraka?
Siwezi nikajua idadi kwa kuwa watoto waga wanazaliwa.
Yaani tuseme kwamba hujui idadi ya watoto wako.
Yeah.
Inaonekana kama 20 hivi.
Hata 100.
Kwa wanawake wangapi?
Kwa wanawake sijui. Sijui kabisa.
Okay, inamaanisha kwamba hao watoto wote kwa wanawake wangapi ambao ushawahi kuishi nao kwenye ndoa?
Kwa watoto wa kama ni 100, kama ni 200, yani nishagawahi kuishi na wanawake wawili.
Okay.
Ndio.
Ama hutaki kuweka public watoto wako nini?
Hainategemeana.
Yeah. Okay, mimi story ambayo niko nayo kwamba wewe ni rafiki yake na Fiston Achumbo. Tuanzie hapo, wewe ni rafiki yake na Achumbo?
Ndio, mimi ni rafiki yake kabisa.
Yeah.
Fiston Achumbo ni rafiki yangu.
Yeah.
Yeah.
Na tuseme kwamba mmeanza kujuana sasa hivi ni kama muda gani?
Hivi ni karibia mwaka.
Yeah.
Mwaka.
Karibia mwaka mmejuana. Hongera sana.
Asante.
Yeah. Moja kati ya story kubwa ambayo iko huko mtaani ni issue ya sister ambaye anaitwa Priska.
Prisca aliweza kueleza hisia zake za dhati kwa Fiston Achumbo, akasema kwamba anampenda, yupo radhi kuanza naye maisha endapo tu Fiston Achumbo atakubali, hata kuokoka ataokoka, anaweza kuingia kanisani kwa sababu yeye anaga kanisa. Lakini tulivyomfuata Fiston Achumbo akasema kwamba no, hawezi kuwa naye kwa sababu yeye ana mtu wake Marekani, yaani ana mke wake Marekani. Wewe kama rafiki mtu, kwa sababu unajua situation yote unaijua, wewe kama rafiki mtu, hii situation kama hii ilikufikiaje kwanza?
Sawa, mimi nilivyosikia hiyo situation nilijisikia vibaya mimi kama mimi, kwa kuwa baadhi ya wavulana wengi nadhani kuna wenye wanaacha wake zao huku na nima nyumbani na wengine wenye wanaacha waume zao. Sasa kutegemeana na kitu kama hicho, sisi kama marafiki baadhi, lakini ya tulimshauria kutokana na nini, unaweza ukawa na mpenzi wako au mke wako ambaye yupo Marekani akawa na kuchiti kule, wewe ufahamu, na huku umeshapata chombo, mama la mama hadi binti wa watu wamejitoa kuwa na ile 100% kuokoka. Unaona, kisa upendo wako. Unaona, hicho kitu mimi moja nilijisikia vibaya, na naweza nikasema mimi kama mimi katika mbele hii ya hii redio ya Sadi TV, unaona, naweza nikasema tuzidi kumshauria marafiki na wengineo, kwa sababu sio bahati waga jirudili mara pili, kwa sababu binti ameshajitoa, mimi nina utayari wa kuokoka, sina kanisa, kutokana na imani yake yeye kwa yeye Fiston. Unaona, kwa kitu kama hicho mimi moja nilijisikia vibaya nilivyopata hayo mapokezi. Yeah.
Baada ya kuongea na Fiston Achumbo anakuwa anasemaje?
Yeye kama yeye amesimamia kuwa ana mke wake Marekani, lakini nilimwambia ndugu yangu, kesho au kesho kutwa utasikia huyo mwanamke ameolewa. Unaona? Na moja kwa moja na wewe ulikuwa umeshampata mtu ambaye labda angeliziba ile pengo. Unaweza ukakaa na binti mahusiano, kuoana waga ni majaliwa. Unaona? Kwa hiyo kwa kitu kama hicho mimi mmoja nilimshauria akawa amejibu ya kwake, lakini hatukufikia mwafaka.
Okay.
Ya, na nimeshukuru pia kwa kuwa bado hilo swala linazidi kutanda na yani sijui kwenye maredio na sehemu kaza wa kazi.
Okay.
Yeah.
Yeah. Labda huenda tuseme nafasi nyingine, huenda Fiston Achumbo kuvutiwa na ule mwanamke. Kwa upande wako unahisi kama ule mwanamke anaweza akakosa kumvutia Fiston Achumbo?
Yule mwanamke hawezi akakosa kumvutia Fiston Achumbo kwa sababu yule ni binti mrembo, ameeneza condition. Yaani angelikuwa mimi kama mimi siwezi nikakosa kuwa na mwanamke kama yule mahusiano, ndugu yangu.
Yeah.
Unaona? Siwezi nikakosa kuwa na binti kama yule kimahusiano.
Okay.
Unaona? Na ndio maana nimesema kuoana ni majaliwa, lakini kuwa kwanza na yule binti kimahusiano isiwe sababu eti labda ndo amekatana na mke wake kabisa. Unaona? Anaweza akawa na mategemezi kule kule, mke wake anaweza akawa na mchiti. Kweli mwanaume waga anakuwa na msimamo, unaweza ukawa na huyu na huyu, lakini kusema hata kusema ile swala kusema eti nitaishi naye kama mke wangu imeshategemeana. Tizama kwanza kama ili swala la Trump hivi venye ametuzuia, unajua kuonana itakuwa yani itakuwa sijui muda mrefu, yani akele ya unaona.
Yeah. Yaani kitu ambacho hakieleweki kama tutakutana. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndio kitu kama hicho kinaweza nikasema kwa kifupi.
Yeah. Kwa hiyo tuseme kwamba ile zari ingekutokea wewe, mwanamke amekutaka alafu na mwanamke wako Marekani, ungepita naye?
Yani kwa sasa hivi naongea na wewe hapa, ingelikuwa ameshakuwa hata mke moja kwa moja. Yeah, hiyo inategemeana kabisa ndugu yangu.
Yeah. Ya, kuna watu wanasema kwamba mwanamke mwenyewe anafunguka tena kwenye media kusema kwamba anakupenda ni bahati.
Ni bahati na anataja hadi na jina. Unaona? Sio kila binti, unajua mila na desturi za hawa mabinti zetu wa Afrika. Kuna baadhi wenye wago wanaficha hisia, lakini mwanamke akiwa anasimama kwenye media kama hivi, anatoa hisia zake, uwaga ni mtu mwenye waga anatakiwa ukae naye chini kwanza, sawa? Alafu usikie information yake kiundani kabisa. Unaona? Haja kupendea kuwa hizi kundi zako za gospel hivi sijui nini na nini, kuna kitu fulani kenye aligundua ndani yake.
Yeah.
Yeah.
Lakini huenda Fiston Achumbo anaogopa wasanii wenzake wanaweza kumuona kwamba no, kwa nini yeye ni kama kioo cha jamii, lakini tena anakuwa anapenda penda ovyo kama hivyo.
Haijawahi kutokea.
Okay.
Ingelitokea labda kuishatokea wa kwanza, wa pili, wa tatu akawa anapita nao, lakini kama huyo amejitokeza na ana haki, yani sijui anasema kama kuna uwezekano wa kuanza injili au kuimba kwaya au kuingia kwenye hizo fani zako za gospel, mimi nina utayari.
Yeah. Okay.
You know.
Yeah. Lakini Fiston Achumbo mwenyewe alisimamia kwenye kauli ya kusema kwamba yeye, kwa sababu mimi nilimwambia kwamba mimi nimezoea Mkristo yote wanasema kwamba ukitaka kumuokoa mtu hata umemkuta ni mlevi, inabidi na wewe unywe pombe ili umuokoe. Na nikamwambia Fiston Achumbo hivyo, lakini Fiston Achumbo akasema kwamba yeye haamini kwenye hiyo kauli. Na isitoshi Ukizingatia yule ni mwanamke wake tayari wameshazaa naye yule ambaye yuko USA. Kwa hiyo kuna ile ukiangalia vijana wengi hapa tunakuwa tunasapotiwa Marekani. Wewe uhisi kama hii ni sababu ya Fiston Achumbo kuogopa kwamba no, haikana yule mwanamke vile vizawadi zawadi tuseme anaweza akawa na vikosa kwa mke wake?
Ha, inategemeana sasa na unajua katika naweza nikasema kwanza kutokana na hilo swala la kusema yeye ni kilio cha jamii. Kweli yeye kweli ni kilio cha jamii, watu wanamwangalizia. Unaona, na kutegemeana na sijui hivi vijizawadi zawadi, unaweza ukamtumia, unaweza ukaa huko Ulaya unamtumia mke wako hela huku Afrika na akawa anakuchiti na wanaume wengine na ukawa na misimamo yako, na unaweza ukawa uko nani mke wako yupo Ulaya akawa anakuchiti na wanaume wengine na anakutumia hivyo vijizawadi na huko anakublock, sihitaji uoe, sihitaji ufanye hiki. Unaona, hiyo inategemeana, lakini mwanaume ndio mwenye waga anakuwa na maamuzi yake. Kuna watu wako hapa, lakini yeye ana kauli, hata mke wake yupo USA.
Okay.
Yeah.
Yaani tuseme msimamo wako Fiston Achumbo amchukue yule mwanamke na angekuwa ni wewe ungemchukua.
Yani moja kwa yani pale kile sio kifaa cha kuchelewa ndugu yangu.
Yeah.
Hicho kitu nadhani nakwambia tena najirudilia.
Yeah.
Na tutazidi kuongea na yeye rafiki yetu Fiston Achumbo kwa sababu hicho ni kitu kenye kiwezekani na hakijawahi kutokea katika mtizamo. Yani kuna baadhi ya wanawake wengi wenye waga wanaongea mimi nampenda Folo, nampenda Nyago, sijui nini, lakini zile zote waga ni kama komedi, lakini huyo anakufuata kihisia na sijui na kimoyo na kidini na kinini, yani anamfuata kivyovyote vile.
Yeah.
Yeah. Anapenda afate nyayo zake yeye Fiston Achumbo. Na kuna pointi hapo yenye uliongelea kuwa mwanamke akihitaji kufata kwenye njia yako, kama amekukuta mlevi atakufata kwenye ulevi, akikuta baa hivi na hivi, si ndio ulevi huo? Sasa yeye amemfuata kwenye nia ya kidini, unaona?
Ya kidini. Yeah.
Sasa hilo swala mliangalie sawa ndugu zangu.
Yeah.
Hey.
Uenda na sisi tukaona kama wewe.
Yeah.
Okay.
Sio wote mtizamo ni mmoja.
Yeah.
Yeah.
Basi unaweza ukawa basi na neno moja tu la kumwambia Fiston Achumbo hapa kwenye media. Umesema umeshamshauri sana, lakini hapa kwenye media nako umwambie neno.
Sawa, mimi kama mimi narudilia kusema kuwa bahati waga jirudilie mara mbili. Hicho ni kitu cha kwanza, na asishangae ile kusema mimi na mke wangu na mke wangu siku moja akawa ameona posti ndoa njema, inategemeana.
Ndoa njema hiyo.
Yeah. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikasema kuwa ajaribu kubadilisha mawazo na angalizie binti kifaa kile.
Inategemea. Yeah. Okay.
Unaona? Kuoa ni swala lingine, lakini kwanza ajitahidi kuwa na ukaribu na yule binti ili ajue mengi yaliyomo ndani yake.
Okay.
Yeah.
Yeah. Basi neno moja kwa Priska naye.
Kwa Priska naweza nikasema azidi kujifocus. Amependa ndugu yangu, unaona?
Yeah.
Katika wingi wa mashauri mtu waga anakuwa na jambo lenye waga nani analibadilisha katika msimamo yake. Na unaona tunampenda na asikati tamaa, na tutazidi kuongea naye, tutazidi kuongea na yeye rafiki yetu na yeye pia.
Na mtazidi kuongea na dada rafiki yetu. Okay.
Yeah.
Yeah. Basi kwa mtu ambaye anataka kupata labda kazi zako.
Kwa mtu mwenye anaweza kanipata, anaweza kafika hapa Arawani.
Okay.
Kuna saluni kubwa hapa ya bwana mkubwa Faraja, tunasuka, tunapodoa.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Na jina maarufu kama jinsi nilivyosema, ukifika tu Arawani pale kwenye saluni ya Faraja Majaliwa nani, watamfikisha hapa chapo.
Okay.
Yeah.
Nimependa sana kakaangu.
Okay, pamoja.
Nashukuru sana na pia hata sisi tutaendelea kumshauri Achumbo kwa sababu hata na mimi siwezi nika.
Yaani hilo swala lisiwachoshe ndugu yangu.
Yeah.
Okay.
Poa poa.
Okay.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV Entertainment ni popote, na leo kwenye ripoti za kiinti nilikuwa napiga story na brother. Tumeongea machache mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na my big brother na Fiston Achumbo, kuhusiana na ile issue ya kupendwa na mwanamke, lakini yeye akawa kama anazingua, akasema kwamba no, hawezi akawa na yule mwanamke kwa sababu ana mwanamke wake Marekani. Lakini brother hapa amesema kwamba yeye ni rafiki yake na wameshamshauri sana, lakini jamaa bado amekaza mguu, anasema kwamba ana mke wake, ana mke wake. Lakini kingine alichokiongea yeye amesema kwamba sister asikate tamaa, aendelee kuforce, nao kama marafiki bado wanazidi kuforce kumwambia rafiki yao. Hakikisha tu subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Atupoi Atuboy Entertainment ni popote, na leo kwenye ripoti za inti ulikuwa na Blue Boy Akshua, kwenye ma behind camera ni director Chucks.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.